Aliona ndoto, maono ya kichwa chake. Danieli akanena, tazama, pepo nne za mbinguni zilivuma, wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, naye alikuwa simba, dubu, chui na wakutisha. Katika mwaka wa kwanza Mfalume Belshaza, mtumishi wa Mungu Danieli aliona ndoto, maono ya kichwa chake. Danieli akanena, tazama, pepo nne za mbinguni zilivuma, wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, naye alikuwa simba, dubu, chui na wakutisha. Tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu atapewa mamlaka, utukufu na ufalme.
Watu wa kabila zote, taifa na lugha zote,
Falme zote zitapita, ufalme wa Mungu utabaki, mamlaka ya milele. Mungu tutamuabudu. Tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu atapewa mamlaka, utukufu na ufalme.
Watu wa kabila zote, taifa na lugha zote,
Falme zote zitapita, ufalme wa Mungu utabaki, mamlaka ya milele. Mungu tutamuabudu. Wanyama hao wakubwa ni wafalme wanne watakaotokea duniani, kisha watapita, lakini watakatifu wake aliye juu watapokea ufalme, tena watamiliki. Huo ufalme wake utakuwa wa milele, mbingu zote watapewa watu walio watakatifu. Wanyama hao wakubwa ni wafalme wanne watakaotokea duniani, kisha watapita, lakini watakatifu wake aliye juu watapokea ufalme, tena watamiliki. Huo ufalme wake utakuwa wa milele, mbingu zote watapewa watu walio watakatifu. Tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu atapewa mamlaka, utukufu na ufalme.
Watu wa kabila zote, taifa na lugha zote,
Falme zote zitapita, ufalme wa Mungu utabaki, mamlaka ya milele. Mungu tutamuabudu. Tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu atapewa mamlaka, utukufu na ufalme.
Watu wa kabila zote, taifa na lugha zote,
Falme zote zitapita, ufalme wa Mungu utabaki, mamlaka ya milele. Mungu tutamuabudu.
Tutamuabudu.